Tuendelee na
Ongoza sasa msafara twende. Wake toka twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa huko naangalia kuchanga.
Hii ni hadhara ya Mavumo.
Kwanza jitambulishe.
Mimi naitwa Ustadh Abdurrahim Ramadhani Kitojo, nikitokea Dar es Salaam kwa ajili ya hadhara ya huku Mavumo, ambao ndio asili yetu sisi, ndiko nilikozaliwa mimi Mavumo. Kwa hiyo ni hadhara yetu nyumbani huku. Tumekuja wengi, kuna kosta ziko njiani hapo, kosta 5, kuna magari madogo zaidi ya 5. Wote ni watu wamekuja kutunga mkono, ni wenzetu kule Dar es Salaam tunaoishi nao kule, nao ni wapenzi wa Mtume, wameona wasipitwe na jambo hili la huku milimani, huku ambako ndio asili yetu sisi, ambako sisi ndio wenzao tunaishi nao kule. Ni ishara kwamba wana mapenzi makubwa na sisi, na kama vile ambavyo tulivyokuwa na mapenzi makubwa na wao, wakaona watuunge mkono waje tuwe pamoja katika jambo hili. Naam.
Hizi kosta tano zinatokea sehemu gani?
Hizi tuna zawia yetu inaitwa Mabaul Ahbab. Mabaul Ahbab ndio wametoka hao wote hao, ambao inapatikana Magomeni, mtaa Makanya pale Day Break pale.
Na hii hadhara ina muda gani?
Hii hadhara ina siku nyingi kwa kweli, sisi tumekuwa tukikuta, wazee tumewakuta wako nayo, na sisi tunaendeleza pamoja na wao wako hai, lakini tunaendeleza nao, tunasaidiana juu ya kulipeleka mbele hili jambo mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe amekadiria, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu lidumu, lipokelewe na vizazi na vizazi inshallah mpaka mwisho.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Ustazi Abdurahimu, mmoja kati ya wahusika wa hii shughuli. Lakini mzee Ramadhani Kitojo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu alaykum. Simamia
Mimi ni Shehe Ramadhani Hamza Kitojo, kata Shume. Tuko katika maandalizi ya hadhara ambayo tumewapokea wa mashehe zetu jana na leo wanahudhuria hapa rasmi kwa kuandaa hadhara ya kesho, na wageni wetu washaanza kuingia kutoka Dar es Salaam na wengine bado tunawasubiria wanakuja, na wengine kutoka Tanga wameshaingia. Alhamdulillah, wameweza kuipamba hadhara yetu. Kwa hiyo tuko vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu alete kheri, na tunaomba Mwenyezi Mungu asimamie jambo hili mwanzo mpaka mwisho.
Mzee Ramadhani Kitojo, hii hadhara ina muda gani katika kijiji cha Mavumo na eneo lote la Lushoto?
Hadhara hii na muda mrefu kidogo, takriban inaenda kwa miaka isipokuwa 20 sasa hivi. Kwa hiyo kila siku inazidi kupanda.
Uwepo wa Sheikh Yusuf Dago katika hadhara hii unaizungumziaje na mudiru Sheikh Samiri?
Hasa walipohudhuria mabwana wao wakubwa, ndio hadhara hii imeanza kupambika na kunyanyuka na kutangaza zaidi.
Upande wa maandalizi ukoje?
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mungu. Vijana wetu wako vizuri, wanabashasha kupokea wageni.
Shukrani.
Asante.
Mwisho jina lako.
Eh? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Bwana.
Jina nani? Unaongea na huyu anayekutazama.
Naitwa Hassan.
Unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Mara yako ngapi kufika hapa?
Hii mara si haya.
Kila mara nipo huko nyumbani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ni furaha kubwa ndugu zangu katika imani. Kwa majina kwanza naitwa Shahibu Isa Mashurano. Mimi ni mwenyeji wa Bukoba. Allah amenikirimu leo nimeweza kufika hapa Lushoto kwa ndugu zangu hapa Mavumo. Nimekuja kujumuika na ndugu zangu katika imani, katika kumtukuza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ni furaha kubwa, tumepata ukaribisho mkubwa. Watu wa Mavumo ni watu wakarimu, ni wakarimu sana katika swala la imani. Kwa kweli kitu hiki sehemu kubwa hakipo, sehemu kubwa watu imani ya Uislamu, kwa maana ndugu katika imani imepungua kidogo. Kwa kweli tunamshukuru Allah, tunamshukuru Allah kwa neema kama hii hapa. Ni mara yangu ya kwanza kufika Lushoto. Watu wa Lushoto ni wakarimu sana. Kwa kweli hili tutaendelea kulisimulia miaka hadi miaka. Kwa haya machache ndugu zangu, niseme nimefurahi sana kwa mapokezi makubwa tuliyowapata huku Lushoto, hasa kijiji cha Mavumo. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ahsante.
Mpenzi mtazamaji, ni kina mama wanatokea katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya hadhara Mavumo hapa. Mama Ashraf, hebu jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Rahma Ali au jina maarufu Umu Ashraf.
Umu Ashraf. Mara yako ngapi kufika Mavumo?
Hai, inaweza kufika sijui ya sita, sijui ya ngapi.
Hebu unajisikiaje furaha yako kupanda milima hii na nini?
Nafurahi sana, nafurahi sana.
Umeondoka saa ngapi jana?
Tumeondoka usiku, unaweza ukafika saa 5 hivi.
Haya, endelea, naona umechoka sana.
Nimechoka kweli.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona watu mbalimbali wanapokewa na mwenyeji wao Ustazi Abdurahimu.
Mwaka huu niko tofauti, sijahema. Nakumbuka mwaka jana nilivyohema. Mwaka huu niko fiti.
Kwa nini hujahema?
Si Mungu.
Anayekutazama anataka kujua wewe ni nani?
Naitwa Mwalimu Said Saatan.
Mwalimu Saidi?
Said Ahmed Saatan.
Bado hujamaliza, unatokea wapi, uko wapi?
Tokea Dar es Salaam katika kitengo cha Manbao Swadai.
Mpaka picha zao tunaingia kwenye kumbukumbu. Anaingia akijitambulisha sawa, kama mnaiona hiyo.
Salama tu. Haya, tunashukuru.
Wa alaikum salam kina mama. Karibuni kina mama, kina mama karibuni. Hakuna baridi wala nini kama Dar es Salaam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mpenzi mtazamaji, mama yangu hapa naona ana troti kwa furaha ya kufika katika kijiji cha Mavumo. Anaitwa ni nani?
Bizai huyo mwenyewe anaitwa
Bizai, hebu furaha yako. Mbona una troti wenzako wamechoka? Wa alaikum salaam.
Haya,
Ehe.
Umekuja?
Nimekuja baba.
Karibuni jamani, karibuni, karibuni.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, zaidi ya kina mama wanaweza kafika zaidi ya 70 hawa wametokea katika jiji la Dar es Salaam katika madrasa Mambao Swadau. Mmoja anajitambulisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Huku naenda, jina lako nani?
Naitwa Hamida Kisio Mkanaya. Ya, mimi ni mwana mamba wa Sadai. Ndio.
Ewe, unaizungumziaje safari hii?
Safari ni nzuri sana kwa kweli. Tumeenjoy na tunafurahia umoja wetu.
Shukrani.
Amina.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Karibuni kina mama, karibuni, sisi tushafika wenzenu wenyeji humu. Ehe, wewe jitambulishe.
Naitwa Biaisha Peter.
Biaisha, kwa kama umechoka sana kulikoni?
Safari tu nzito lakini kwa ajili ya Allah, alhamdulillah. Tumekuja tumechoka lakini kwa ajili ya Allah alhamdulillah.
Shukrani.
Na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru tushakaribia.
Kina mama wanafika karibuni wangapi?
Kosta 4.
Kosta 4.
Za kina mama tupu.
Za kina mama tupu kosta 4. Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Karibuni, karibuni.
Gari 5 kwa ujumla.
Karibuni. Mpenzi mtazamaji, naambiwa ni kosta 4 ni za kina mama tu zinatokea katika jiji la Dar es Salaam, kitengo cha Manbau Swadau. Manbau Swadau mnaitwa eh?
Mambao Ahbabu Swadau. Haya, karibuni, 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 karibuni. Karibuni. Ni kijiji cha Mavumo kilichopo katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, ni kata ya Lukozi, ambapo zaidi ya magari kama mnavyoona Costa ziko tano, kuna gari ndogo, bado gari zingine zitaingia jioni, wengine bado wanazidi kushuka milima na mabonde. Karibu. Anayekutazama nataka kujue jina lako.
Asante. Kwa jina naitwa Fatma Mgeni. Natokea Dar es Salaam, tumekuja kwenye Maulidi Mavumo.
Na wewe?
Kwa jina naitwa Anat Isa Mashurano, natoka Mbande, tumekuja kwenye mavuno mashallah, asante.
Mbande mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam naam.
Haya.
Karibu. Huku ndio kwetu sasa.
Mpenzi mtazamaji, bado nakuonyesha rundo la kina mama wanapanda ni milima, inabidi uwe una punzi, lakini kwa ajili ya Mungu na Mtume hakuna chochote kilichowaleta ni jambo hili. Farida, jitambulishe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole na safari.
Ah, kina mama karibuni, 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 karibuni. Bibi. Anayekutazama nataka kujue.
Haya. Asante.
Jina lako nani?
Mimi jina langu Pili Omari.
Pili Omari. Umekuja wapi?
Nimekuja Mavumo.
Kwa ajili ya nini?
Ya dua.
Ya dua na nini?
Na maulidi.
Na maulidi. Unajisikiaje nafsi yako na utu uzima kupanda milima hii?
Yaani Nafsi yangu yani imetakata.
Imetakata kabisa.
Kabisa nyeupe.
Haya.
Sehemu ya kurusha.
Mpenzi mtazamaji.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Hali salama. Anayekutazama nataka kujue nani?
Mimi naitwa Isa Khalif Saidi. Natokea Dar es Salaam. Zawiyani ya Mambaul Ahbab.
Mmekuja gari ngapi? Watu wangapi?
Alhamdulillah rabbil alamin, tumekuja Costa 5 na gari ndogo 3. Noah, Alphard pamoja na nini? Na Range.
Range Rover. Mmekuja kwa ajili ya?
Kwa ajili ya Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah, shukrani, shukrani. Wa alaikum salam, shukrani. Mpenzi mtazamaji, ni wenyeji wa Mavumo ambao wamebeba mabegi wamekuja kupokea wenyeji wao. Ngoja tupate kasida, tupate kasida. Tupate kasida. Au nataka nipate kasida yao.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ehe, bado hujajitambulisha, naye kutazama ajue wewe nani, uko wapi?
Mimi nimebana na kifua siwezi kuongea.
Umebana na kifua toka Dar es Salaam kwa ajili ya kupanda milima.
Niko hapa hapa.
Hapa hapa eh? Lakini unajisikia hali ya hewa unaionaje?
Naomba unisamehe tu.
Haya, mpenzi mtazamaji, ni kupanda milima na mabonde hii hapa katika kijiji hichi cha Lukozi wilayani Lushoto, kijiji cha Mavumo hichi wilayani Lushoto mkoani Tanga. Ngoja nikupitishe kwenye njia ambayo hawa kina mama wamepita. Eneo lenyewe ni hilo hapo, nyumbani kwa Ustaz Abdurahimu mwenye jambo hili katika kijiji cha Mavumo. Ni hadhara karibuni ya siku 4 chini ya usimamizi ya mudiru mwenyewe Sheikh Samir Sadiki, Shams Maarifa makao makuu, ambapo hadhara hizi zinafanyika karibuni siku 4, inafanyika kijiji cha Mavumo.
Kijiji cha Tiku, kijiji cha Viti, ambapo hadhara inatarajiwa kuwamalizika siku ya Jumatatu. Ni shughuli ambazo zinasimamiwa chini ya Shams Maarifa. Yote haya ni matawi yao, wana matawi zaidi ya 200 katika nchi hii ya Tanzania, ambapo karibu mwaka mzima mudiru atulia na safiri kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya wanafunzi na masomo yanayoendeshwa, ambapo mara nyingi ndio huwa mwisho mwisho zinafanyika hadhara za Maulidi. Zimebakia siku 5 tu, kama siku 5 au 6 kuelekea Maulidi, kuelekea mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa mwaka huu. Nafikiri itaanza siku ya Jumatano au Alhamisi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tupo katika kijiji cha Mavumo ambacho kipo kata ya Shume, wilaya ya Lushoto. Mambo ni yale yale. Tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ratiba ziko nyingi. Leo hapa nyumbani kwa Sheikh Ramadhani Hamza Kitojo kutakuwa na dua ambayo ni ada ya kila mwaka, lakini kesho insha Allah ndio siku ya hadhara ya Mavumo ambayo itafanyika katika kijiji hiki. Ni hadhara ambayo ina miaka na mikaka inafanyika, lakini kila siku, kila mwaka inazidi kuboreka. Kila mwaka tunazidi kupata wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali, kama unavyoshuhudia kosta zaidi ya 5 na magari madogo zaidi ya 10 wamekuja kwa ajili ya jambo hili. Hakuna kingine. Huku kuna changamoto nyingi, kuna milima, kuna baridi, lakini watu wote wameona kwamba haya yote si chochote isipokuwa kikubwa ni kile ambacho wamekiona, nacho ni ibada ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na si kingine. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni, wengine ni mara ya kwanza, wengine ni mara wamerudia. Wote tunawakaribisha, tunawataka radhi kwa ajili ya adha na usumbufu wa mbalimbali wanaopata, ikiwa ni pamoja na hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na milima na miundombinu mbalimbali ambayo hawakuizoea. Lakini tunawashukuru na tunawaomba sana wawe na subira katika nyakati zote hizi ili tuweze kufikia malengo ya kile tulichokipata. Huku kuna neema nyingi, kuna neema nyingi bado, huku kuna baraka, kuna kama unavyoona ni nyakati za kiangazi kikuu, lakini kuna kijani greenish bado inatawala katika maeneo haya. Kwa hiyo hizi zote ni neema na tunaamini hizi ni baraka kwa ajili ya yule ambaye tunamjia kila mara. Karibuni wageni. Huku kuna mazao mbalimbali ikiwemo matunda. Moja kati ya matunda yanayopatikana ni tunda hili ambalo nimelishika, nilikuwa nakula hapa. Hili ni peach. Ni peaches yanapatikana kwa wingi sana.
Na species nyingi za matunda ambao hazipatikani sehemu nyingine yoyote Tanzania ila Lushoto. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni tumekuja kwa ajili ya ibada ya Maulid, lakini pia tunafanya utalii wa ndani, tunajua mazingira pamoja na tamaduni mbalimbali za wenyeji wetu ambao huku ni mchanganyiko wa Wasambaa, Wapare na Wambugu, ndio wenyeji wa asili wa maeneo haya. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Huko.
Hii ni nini?
Hii beetroot.
Beetroot ni nini?
Beetroot ni aina fulani hivi kama viazi.
Ah, vile navionaga vinauzwa mjini.
Ambao ni nyekundu Sana inasaidia watu ambao wana upungufu wa damu.
Inauzwaje hii?
Hii wanauza kwa kilo na inategemea pia na hali ya soko.
Lakini inaonekana expensive.
Ni expensive sana.
Sasa unakuta mtu hapa anapata milioni 2.
Hiki kipende hiki unachokiona hiki hapa kinaweza kumfanya tu mtu akasomesha watoto wake.
Hichi hapa hiki.
Hiki hapa unachokiona kidogo tu mpaka pale. Kwa sababu akitoka hii hapa anaweka karoti, akitoka karoti anaweka pilipili hoho. Kwa hiyo ina maana hii ndio horticulture.
Na hapa msingi ndio huu hapa. Maji yanatoka hapa.
Maji yanatoka juu huko, kwa hiyo ni kwa ajili ya umwagiliaji.
Na hizi nini?
Hizi ni pilipili hoho hizi.
Ah, hizi hoho hizi.